Peleke kwa jirani, umwambie yule jirani kwamba mpe mimba mke wangu, alafu yule mtoto akizaliwa kwa kwangu. Inawezekana?
Ngoja, yaani sasa mfano unaendanaje?
Yaani ubingwa ulivyokuwa mgumu wakau kuupata Simba, yani wala Okello. Yanga anajaribu kumtengeneza kuhakikisha kwamba yule ndo mchezaji wa ubora sasa hivi, kwamba ndo muhimili wao na ndio Yanga hilo wasifu sana kwamba hilo uwezo wanayo.
Wamemtengeneza uwezo ule.
Uwezo bora nimtengeneza kwa umri wake aliokuwa nao, amekuja kwenye ligi ngumu, amekuja kupigwa juhudi.
Ngoja ngoja, shemeji, hapa unamsifia kweli Allan Okello wewe?
Namsifia kweli Allan Okello kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye wana Simba wote sasa hivi wanaona timu, wanaiona JKT ni timu kubwa kabisa, TRA wanaiona timu kubwa ya kuweza kuwanusuru. Hapana, ubingwa namna haupo wa kutegemea klabu ya Simba. Pressure iliyompa Yanga akapata pressure kubwa.
Ngoja shemeji, nyie kazi yenu ni kumpa Yanga pressure au kuchukua ubingwa?
No. Kwanza mimi kwa malengo yangu nilivyokuwa nayo mimi kwa Kongo, amerudi amekuja kutupa goli la pili, yeye mwenyewe tena kaenda kutoa assist. Jana wawili wameshindana. Ametoa assist kwa mwenzake kafunga na mwenzake akampa assist na yeye akafunga. Usikimbie kuaga.
Ah, sidhani kama wana ugumu gani Yanga.
Wanaujua.
Yanga wana ugumu gani?
Wewe unajua unamshia kamera.
Nyonde nyonde ile pale.
Wewe sasa nitatengeneza timu ndio utajua ugumu wa Yanga. Tengeneza Tanzania ngumu.
Ugumu wake uko wapi shemeji? Mbona Allan Okello kapiga hat-trick jana?
Na nakwambiaje, jana wale waliuawa kwa kushangaa tajiri. TRA mtu wa kwanza ameona ameshuka engineer, akashuka Arafati, wakaenda kwenye Rolls Royce moja kafunguliwa mlango avuta akatoka tajiri mwenyewe. Nikajua hawa TRA ndio wameishia hapo, kachezani tukakumbana nao kwenye FA. Lakini kama Azam mwenyewe kule Pemba, waende Nungwi kama kuna uwezo kuweka magoli. Twende pale Nungwi kama kuna uwezo kuweka magoli, Azam anakufa.
Yaani mweke pale pale kwenye ule Simba anashinda, Young Africa anashinda. Yaani kila mchezo ukija, kila mzunguko ukija, mambo yanabaki vile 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 vile. Yaani aliyoko juu yuko juu, nafasi ya pili anabaki nafasi ya pili. Kuna namna shemeji, yani na kuna kama unakosa raha.
Hapana shemeji. Kwanza mimi siwezi kukosa la kwa sababu gani? Hili jambo nilikueleza tangu mapema. Niliwaambia kwamba ubingwa huu kuupata ni mgumu sana. Mimi nilitoa tahadhari na moyo wangu kalizia. Unaelewa? Na moyo wangu kalizia mapema kwamba ubingwa ni mgumu kuupata kwa sababu tulifanya makosa.
Ndio. Mlifanya makosa. Sasa shemeji, mbona umekuwa mpole?
Tulifanya makosa. Hapana, hili swala mimi siwezi kuwa na kwa sababu nilijua mapema. Yeye nawahurumia wana Simba wenzangu, nawahurumia sana kwa sababu mategemeo waliokuwa nayo. Kila mtu alikuwa na malengo yake ndani ya kuangalia kwamba tulikuwa tunataka kuwa mabingwa, lakini cha kwanza kabisa cha Gamba, kitu kilichonistua jana ule msafara wa Yanga.
Msafara. Msafara gani?
Jana ule msafara uliofanyiwa TRA alikuwa na haki ya kufungwa yale magoli.
Ngoja, msafara msako.
Na msafara uliofanywa kwanza wa advertiser aliyofanywa kwanza TRA na Young African kwanza. Wewe kuona.
Msafara gani?
Jana ilifanyika protocol kama unavyoonaga masuala ya kiserikali kwamba rais anakuja mwishoni baada ya viongozi wote kutangulia. Jana baada ya timu kuingia zikaja gari kama 8. Sasa zile gari 8 zote ndo combat yote ya Young African ambayo unayojua kuanzia tajiri mpaka mfagiaji.
Gari 8.
Gari 8. Naona gari baada ya kushuka mtu wa kwanza ameona ameshuka engineer, akashuka Arafati, wakaenda kwenye Rolls Royce moja kafunguliwa mlango avuta akatoka tajiri mwenyewe. Nikajua hawa TRA ndio wameishia hapo hapo kwa sababu unaogopa hata kumkaba mchezaji wa Yanga, unaona nikimgusa na tajiri yao yuko uwanjani inaweza kama balaa kubwa.
Ukapigwa pingu.
Nikapigwa pingu. Kwa hiyo kwanza ilikuwa advertisement ya kwanza ya kufa TRA, ule msafara wa uongozi wote wa Young African ulivyokuwa umejipanga kule juu, kwa sababu katikati tajiri, kwa pembeni rais wa Young African, huku kwingine makamu wa Young African.
Ni msafara. Ngoja ngoja ngoja. Jana ukitaka kujua kama shemeji alichanganyikiwa.
Niliogopa. Jana niliogopa baada ya kuona ule mpira ukataka kunishinda kuangalia, lakini nifanyeje mtu wa mpira, ikabidi niweke nguvu tu.
Ukaweka ngumu.
Lakini ukweli Chagamba nikwambie, mimi niliwaambia watu wa Simba mpira huu ni mgumu sawa, na kwamba umchukue mkeo umpeleke kwa jirani, umwambie yule jirani kwamba mpe mimba mke wangu, alafu yule mtoto akizaliwa kwa kwangu. Inawezekana?
Ngoja, yaani sasa mfano unaendanaje?
Yaani ubingwa ulivyokuwa mgumu wakau kuupata Simba, yani ugumu wake ndo kama ile. Unaweza kumpeleka mkeo kwa jirani akapewe mimba, alafu yule mtoto akizaliwa wa kwako.
Haiwezekani. Hawa sasa. Hawa wanaweza Wamasai tu. Wamasai.
Hata Masai hawezi kulifanya, anataka Masai afanye mwenyewe. Kwa hiyo ndio nitoa tahadhari tangu mapema kwamba sisi tulifanya makosa, baada ya Yanga kupata zile sare. Na sisi tukaendeleza zile sare za Yanga alikuwa kama tunamsubiria kwamba wewe tangulia, sisi tukae nyumba.
Sisi tunakuja.
Kwa hiyo bingwa tukawa tumekuja kuamka tayari jazi ishafanyaje?
Shazama.
Lishazama. Lakini kikubwa mimi niushukuru uongozi wa klabu ya Simba, niwashukuru benchi la ufundi, niwashukuru wachezaji. Usajili mdogo huu msajili mdogo dirisha dogo umekwenda kuipa pressure kubwa ndani ya Young African mpaka inakwenda kuachia kikombe kimoja na kuamua Yanga kukaa katika upande mmoja.
Dirisha dogo, dirisha.
Hilo peke yake mimi lakini ni shukuru ambao wamelifanya wachezaji wa Simba na benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya Simba. Pressure iliyompa Yanga akapata pressure kubwa.
Ngoja sema, nyie kazi yenu ni kumpa Yanga pressure au kuchukua ubingwa?
No. Kwanza mimi kwa malengo yangu nilivyokuwa nayo mimi mwenyewe binafsi, nilikuwa najua kwamba ubingwa kuchukua ilikuwa ni ngumu. Kwanza mmoja tulikuwa na timu mpya, lakini ile timu ikaja ikajipata ikawa kama surprise kwetu.
Sasa ile pressure walioipiga wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwa Yanga African, ndio maana Yanga kaacha vikombe viwili. Hilo peke yake mimi niwashukuru, lakini ubingwa wa NBC nilisema kuanzia mapema kwamba tumeshafanya makosa, hatuwezi kuupata.
Shemeji anataka kunisaulisha. Jana shemeji ananipigia simu baada ya mchezo anasema huku maji yamekatika, wanasema nchi nzima maji yamekatika. Shemeji, ulikuwa umeme sio maji.
Mimi nilichanganyikiwa. Ile unajua comeback ya ile kitu kilichokufanya jana, alafu Yanga unajua cha surprise kitu kimoja. Yanga wana kitu kimoja ambacho wakiamua kumng'ang'ania mchezaji kumtengenezea huwa wanafanikiwa.
Kivipi?
Yule mtoto ameamua kumfanya kwamba yani the star boy wala Okello.
Ngoja sema Starboy Alan Okello.
Yanga wanajaribu kumtengeneza kuhakikisha kwamba yule ndo mchezaji wa ubora sasa hivi, kwamba ndo muhimili wao na ndio Yanga hilo wasifu sana kwamba hilo uwezo wanayo.
Wamemtengeneza uwezo huo.
Uwezo mbona alimtengeneza Dube, mbona uwezo umeenda wapi? Dube alimtengeneza alivyokuja kuyumba, akamleta kwenye chati, baadaye alivyokuja Allan Okello amemtupa, amemchukua Allan Okello kwenda.
Wewe shemeji.
Kwa hiyo katika Yanga Africa wakitaka kusema kwamba huyu mchezaji sisi tunaondoka naye, Yanga wanaweza kufanya namna hiyo.
Wewe shemeji, sema umeumia na zile 1 2 3 hat-trick. Umeumia wewe.
Nafikiri kwenye ligi hii ni yeye peke yake.
Wapo wengine walofunga siwajui. Kuna mmoja yuko na Mungu huko.
Na Mungu.
Kuna mmoja anafunga na Mungu huko. Wamefunga funga. Ila jana kapiga hat-trick.
Si ndio kwenye nazungumza kwenye ligi ya NBC, kuna mtu mwingine amefanya hilo?
1 2 3. Yupo.
Yupo na Namungo.
Na Mungu huko. Mchezo uliopita tu huo.
Sasa kama ndio hivyo basi hawezi kuwa maarufu sana kwa sababu hiyo kama kuna mtu alishafanya yeye Allan Okello kajibu, ina maana kajibu ya mtu aliyetangulia.
Hiyo si Alan Okello.
Ndio unataka inakuwa specialist kwamba wewe unakuwa wewe mwenyewe ukitengeneza unakwenda kufunga ligi ukiwa wewe. Lakini pia ni msifu sana nani Allan Okello kwa umri wake aliokuwa nao, amekuja kwenye ligi ngumu, amekuja kupigwa juhudi.
Ngoja ngoja shemeji hapa unamsifia kweli Alan Okello wewe?
Namsifia kweli Allan Okello kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye amekuja kwenye ligi mpya. Unajua ligi ni ngumu. Alafu unakuja unapika usajili wote, kwa sababu ukiangalia usajili mkubwa Yanga alifeli. Amekuja usajili mdogo Yanga amefeli, amekwenda kupata mchezaji mmoja. Kwa hiyo mimi huyu nimsifie kwa sababu gani? Amekwenda na wakati, amejaribu kujituma, anakwenda kumaliza ligi akiwa vizuri. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa anafanya vizuri, tumpe haki yake kwamba huyu kafanya vizuri, huyu kafanya vibaya.
Ndio.
Lakini tumwangalie Allan Okello, ukimwangalia na umri wake na ligi alivyo. Unajua ligi ya Tanzania ngumu.
Ugumu wake uko wapi shemeji? Mbona Alan Okello kapiga hat-trick jana?
Na nakwambiaje, jana wale waliuawa kwa kushangaa tajiri. TRA walikuwa wanashangaa, wanamshangaa tajiri anawapa kodi, kumbe anayetupa kodi ndo huyu.
Walikuwa wanamshangaa tajiri.
Watu wanaingia kambani tu.
Imo.
Imo. Huyu tajiri kumbe ndo huyu. Kwa sababu wako wanajisogeza, wakitaka kujisogeza muangalie tajiri vizuri, watu wako kwenye kamba. Kwa hiyo hii jana walichofanywa TRA kilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwamba ilikuwa ni ngumu, na hiyo ndio ilikuwa dhamira kubwa ya Yanga Fanjani, ilionyesha kwamba ubingwa sisi tunautaka.
Yaani kwa lakini mbona kuna wana Simba walikuwa wanaamini kwamba jana Yanga anapoteza TRA bonge la timu?
Bahati nzuri au mbaya, mtazamo wa mpira duniani huwa ufanani. Kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Lakini mimi mtazamo wangu mapema nilikwambia, rejea mazungumzo yangu ya nyuma kwamba Simba kupata ubingwa ni ngumu. Nilikwambia tangu mapema, sio mechi mbili za mwisho. Nilikuanzia tangu nyuma kwamba sisi tumefanya mistake na Yanga kashaamka, hawezi kuiachia bendera tena idondoke chini.
Umeona jana Chobwedo?
Bahati nzuri niliogopa ule msafara, sikuangalia kabisa hata mpira wa Yanga, nilikuwa nachungulia wakifunga goli, mimi nikaenda kuangalia mpira wa Simba. Pale Galco pale Kigamboni nani GSM pale Bandari Kavu kuna TV mbili. Kuna TV moja pale mapokezi na kuna TV nyingine kwenye sehemu ya chakula. Kwa hiyo sisi mimi nikaenda kwenda kukaa kule.
Kwa una hamu.
Sasa nilipokuja kuangalia ule msafara ulionikimbiza kuangalia mpira wa Yanga, ule msafara wa Yanga nilivyouona unaingia, nikajua hapa TRA hapa shughuli kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Kwa hiyo mimi nikaamua kuitoa nikaenda kuangalia mpira wa Simba. Mpira wa Simba ulikuwa mpira mzuri sana jana kwa sababu Singida aliamua kusurprise kwamba naondoka kwenye ligi tunakwenda kupumzika, lakini nawachieni kitu kwamba tuko sawa sawa na tuko nafasi ya 4, tutakwenda kukutana kwenye shirikisho tena, kwa sababu hakuweka nyuma, aliamua kufungua kwamba njoo na wewe njoo na mimi nakuja.
Sana bonge moja la mechi.
Kwa hiyo ulikuwa ni mpira ambao ulikuwa ni mzuri jana, tumeangalia burudani sana, tumeangalia burudani, kwa ulikuwa ni mpira mzuri.
Ona Simba mbona siku hizi wanafuatia matokeo ya Yanga kuliko ya Simba?
Na ndio maana utakuta watu wengi leo wanamtukana TRA kama kawaida kwamba kacheza chini ya kiwango, kwa sababu wao wanategemea. Ndio kama nilivyokuambia kwamba haiwezekani ukampeleka mkeo kwa jirani akapewe mimba alafu useme yule mtoto ni wa kwangu.
Wakati umempeleka wewe kabisa.
Wakati umempeleka wewe, na unajua kabisa kwamba mimba ile sio ya kwako na mimba ili mtoto awe wako, si ndio?
Unajua sio wako. Lazima iwe yako.
Sasa wewe unakwenda kumpelekea jirani ampe mkeo mimba alafu baadaye useme yule mtoto akizaliwa kwangu, inawezekana? Ndio mawazo ya wanasimba yote tuliokuwa nayo sisi kwamba sasa hivi tunachotamani kwamba yaani tumpe dhamana kubwa TRA ya kumfunga Yanga.
Inawezekana.
Kwa sababu unavyoona ule muziki wa jana wa Yanga ulivyokuwa umekwenda, walikuwa wamejipanga jana Yanga, ukiangalia na jinsi walivyokuwa wamezamilia, timu yoyote ingekanyaga jana KMC ilikuwa inakufa.
Ile kazi. Timu yoyote.
Nisikilize nilichokuambia mimi. Yaani kwa maandalizi ya Yanga walikuwa wamefanya jana kwa TRA. Yaani ilikuwa ni timu yoyote jana angekanyaga KMC alikuwa anakufa.
Hata wewe Simba.
Shughuli ilikuwa kubwa. Sasa tu kwa performance ya vijana wangu wangepambana, Yanga wamezamilia mechi mbili hizi kuweka advertise moja ya hatari.
Shughuli kwako. Lakini shemeji, mbona TRA walisema mapema jamani, msitupe matumaini, yani msitupe majukumu yenu.
Mlishindwa nyie, sisi msitupe, tuacheni tukacheza bila pressure. Ng'ombe kazi
Unajua kwenye njia ya Chagamba unaweza ukaona pale kwa jirani ukaona kama wana unafuu mkubwa wanaweza kukusaidia, wakati kumbe huende hata maisha yao unawazidi. Lakini wewe umeferi tu kwa siku moja, lakini unaona pale kwa sababu mambo yamekuwa magumu, unaona kwamba pale msaada mimi naweza nikapata. Kumbe unajidanganya. Ndio maana wana Simba wote sasa hivi wanaona timu, wanaiona JKT ni timu kubwa kabisa, TRA wanaiona timu kubwa ya kuweza kuwanusuru. Hapana, ubingwa namna haupo wa kutegemea.
Tumaini wote wamehamisha kwa JKT pale pale Meja Jenerali Isamu. Ndio.
Yaani kwamba afungwe JKT akasema na Yanga.
Au
Mimi bahati nzuri moyo wangu ulilizika mapema ukasaini kwamba bana ubingwa MASATU hauna, basi hilo mimi nalijua.
Chobwedo kabla ya mechi alisema tutatumia nguvu zetu zote kucheza mchezo huu kuliko michezo yote ambayo tuliwahi kucheza, akatolewa sana.
Ile nguvu jana ilimalizwa na nani?
Msafara.
Na msafara, ule msafara blaza, mimi mwenyewe nimekimbia TV, sikuwepo KMC Kinondoni, aliyokuwepo ilikuwaje? Atujiulize sasa kwamba mimi nimekimbia ule msafara kuona tu nafika. Je, walioko Kinondoni bwana na KMC ilikuwaje?
Shemeji, lakini nimemwona Elie Mpanzu Kibisawala na safari zake. Yaani kama haja kuchukulia watu watatu wanne imewekwa ndani.
Elie Mpanzu anatakiwa kukaa na watu ambao wa kumpa ushauri. Ni mchezaji mzuri, ana kipaji, ana kila kitu, lakini ule ubinafsi wa kutaka kujua.
Ushauri gani?
Unajua ndio maana Chama anaibeba Simba kwa sifa zote kuliko wachezaji wote walioko pale, kwa sababu ana uwezo wa kukupa Chama kufunga ni kama bonus, anataka kukupa kufunga. Unanielewa? Akapa Chama anaona kwamba hapa sasa mimi niko mwenyewe kwenye eneo hili nakupa goli, si ndio? Lakini Chama yuko wakati wote kukupa pasi awe kwenda kufunga. Elie Mpanzu kuna mpira kauchukua vizuri tu, kapewa pasi na Chama. Kapewa mpira mzuri sana, basi ndio golikipa kausogeza kidogo kwenda kwake. Kuna yule alikuwa pembeni ambaye ndio kwenye nafasi nzuri ya kufunga goli, lakini alilazimisha kupiga mnazi, mpira umekwenda ndio kapiga mnazi juu kabisa ule mpira.
Piga mnazi.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa vitu kama na hivyo kwenye mechi ngumu, wakati mwingine nafasi moja ikipatikana itumieni. Mnakuja kukuta wale watasahihisha makosa yao, mwisho wa siku nafasi hamtasale, hamtapata nafasi.
Mnasare. Au mnafunga.
Unaona kama jana mechi ilivyokuwa ngumu jana. Jana ilikuwa ngumu. Okay, kapata goli moja katupa yeye mtu kutoka Kongo, amerudi amekuja kutupa goli la pili, yeye mwenyewe tena kaenda kutoa assist. Jana wawili wameshindana. Ametoa assist kwa mwenzake kafunga, na mwenzake kampa assist na yeye kafunga.
Yaani walipishana, wewe nipe assist mimi nitakupa baadaye.
Kwa hiyo walipishana. Baadaye. Kwa hiyo lakini kama tungekuwa na makini kwamba tuwe tunatumia nafasi. Lakini tatizo hili nafikiri naliona liko katika Afrika nzima, hata kwenye kombe la dunia naliona makosa hayo hapo yanatugharimu. Kwamba mtu wa mwenzake yuko kwenye nafasi nzuri hawezi kumpa pasi. Naona watu ambao wako sahihi ni wa Morocco na pamoja na hawa Ivory Coast. Lakini kusema kweli nimeona kila mtu anatafuta goli kuonekana kwamba mimi yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Sasa unapoleta namna hiyo kuna hasara unaileta ndani ya timu. Beba ushindi wa timu nzima ndio itakuwa jambo bora zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo yaani tumeburudika jana.
Sasa hivi ukiangalia mechi za Simba kuna starehe mbili. Kuna Simba yenyewe ndio starehe, alafu kuna Libasse Gueye.
Pale kuna mambo mawili. Ndio maana nasema kwamba sisi usajili umetulipa sana. Usajili wa dirisha dogo umetulipa sana. Hapa ndio tunawapa sifa uongozi wa klabu ya Simba kwa sababu ndio umekuja kututamanisha sisi kutamani ubingwa wakati tulikuwa tayari sisi ubingwa tulishausahau.
Mshausahau.
Lakini pressure waliokwenda kuiweka ndani ya miezi 6 waliokuja ule usajili mdogo, mpaka Yanga mwenyewe amesema kwamba safari imepata upinzani mkubwa. Kuna ligi ya mwaka huu ina vitu vingi sana vya kufurahisha Chagamba. Angalia wafungaji bora wanavyoshindana. Na naelewa unasikia ana 16, huyu ana 14, huyu ana 13, huyu ana, lakini zamani mtu akishatangulia mbele kama Kagera ana goli zake 18 na 10 ndio amenyosha, wao wanaofuata unakuta ana goli 3, ana goli 4, ana goli 2.
Amenyoosha huyo.
Lakini ligi ya mwaka huu imeonekana ushindani mkubwa tofauti na ligi zote tulizowahi kuziona. Umeona eh? Kwamba umeangalia jana Festo kaingia kambani mara 2. Si ndio? Naye kaongeza mzigo. Jana huyu mtoto huyu
Allan Okello Starboy goli 3.
Allan Okello Starboy goli 3 kaingia kambani.
Sematic.
Smart ukiangalia watu na nani Mpanzu naye kaingia kambani mara moja na Robo. Yaani unakuta wale watu kuna mtoto wa Namungo, si ndio? Naye jana sio kama alishinda.
Sijajua ila ile iliyopita ile chuma tatu.
Chuma tatu. Kwa hiyo ni kwamba unaangalia ligi imekuwa na upinzani mzuri. Itafikia hatua itakuwa kama timu kama ya Uingereza sasa.
Aje.
Kwamba ukienda kuangalia unakuwa huna matokeo, unakwenda kuyakuta baada ya dakika 90. Kweli rafiki yangu, hivi sasa hivi ni hizi hizi mbili sasa hivi za hizi nishike nishike nikate shingo nitoe ulimi. Hizi mbili zilizokuwa zimebaki tatu hizi. Hizi ndio zilikuwa na balaa kubwa.
Hizi ndio sasa, hizi ndio zinaonyesha sasa upinzani.
Hizi zilikuwa na balaa kubwa, lakini ndugu yangu wana Simba tupeane pole kwamba NBC ni ngumu.
Mnapeana pole na nini?
Tulishafikia tamati, tukubaliane na hiyo hali, tuanze tena upya.
Upya.
Sana sana tujipange kwenda Pemba.
Pemba.
Twende Pemba.
Pemba amesema hela nyingi hawataki kwenda wenyewe.
Kwa mimi ili si nizungumza kidogo.
Zungumza, zungumza semeji.
Uongozi wa klabu ya Simba, kama utaamua kwamba ile mechi tukaicheze, Azam anaweza akajilaumu kwa nini tumekwenda Pemba.
Kwa nini?
Ni nyumbani.
Kwenu, kule ni nyumbani kwenu?
Pemba ni nyumbani.
Wewe shemeji, sema ukweli.
Mimi nakwambia hivi, Pemba Simba ni nyumbani. Inawezekana hata waliopanga wakasema kwamba Simba anaweza kwamba waliomwambia watamsaidia Azam, lakini Azam hawajamsaidia, wamemuingiza kwenye matatizo.
Kumbe
Wangemwambia wanampa msaada, labda wangefanya combine kwamba Yanga itoe wachezaji watano alafu imuongezee Azam waende tukachezeni tukakumbana nao kwenye FA. Lakini kama Azam mwenyewe kule Pemba waende Nungwi, kama kuna uwezo wa kuweka magoli. Twende pale Nungwi, kama kuna uwezo wa kuweka magoli, Azam anakufa.
Yaani mweke pale pale kwenye ule mkondo ule.
Labda utakuwa uzembe wa viongozi wa klabu ya Simba, lakini na imani magoli. Na mashaka kidogo na mwenyekiti wa klabu ya Simba anaweza akawa haijui historia sahihi ya Simba Sports Club kuhusu eneo la Zanzibar pale Unguja pamoja na Pemba. Lakini na imani Magoli anayo historia sahihi ya Simba kwamba wapi ilikokuwa na nguvu zaidi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Pemba na Unguja. Simba Pemba ni nyumbani. Na kueleza mimi ndio nyumbani, yani nasema hivi, ikiwezekana tuweke magoli pale Nungwi.
Yaani kule Pemba hamjakomolewa, labda wapeleke Nungwi. Pale pale ambapo
Pale pale Nungwi kwenye mvunguko pale tuweke magoli na Azam anakufa. Labda tu uwe uzembe wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Christopher Magoli, kwa sababu ajifungie chumbani asiamue kwenda kugonga milango ya watu kuambia jamani, hapa ni nyumbani, sisi tuna mechi. Sio, umeelewa?
ndio.
Akubali kwamba yaende Pemba akawaambie jamani, tuna mechi sisi hapa ni nyumbani. Watainuka wenye Simba yao, watamwambia Magoli kiti yake hiki hapa, kaa tusubiri Azam aje.
Shemeji, nimekuelewa. Kumbe una na juju. Mambo ya juju.
Asio juju, nyumbani si nyumbani. Nyumbani si nyumbani bana. Wewe nyumbani kwako si unajua mtu hawezi kukupiga. Kuna maji ya moto, unapanga, una chuma, una silaha zote nyumbani kwako unajidai. Kwa hiyo Azam amemdanganya kumpeleka Pemba kwamba hakuna mtu aliyemsaidia Azam.
Sawa.
Azam namueleza mapema. Abebe yako unamwambia hakuna mtu aliyemsaidia kwamba kumpeleka Pemba eti kwamba ndo kamsaidia. Kule ndo kaenda kumuua.
Yaani Azam kupelekwa Pemba ndio kaenda kuuawa.
Ndo kampoteza mtu aliyemwambia nenda Pemba, kampoteza kabisa. Ni bora kama angemwambia kama kuna uwezekano tusivuke Pemba tuishie Nungwi pale. Kwa hivyo tuweke magoli tucheze mpira. Lakini hakuna mtu alichomsaidia. Na kingine, kama anataka msaada wa Yanga achukue wachezaji 5 kutoka Yanga, aweke Azam, awavalishe jezi, tuende nao wafanye combine, tukutane nao pale pale, pale Pemba pale.
Yaani hakuna msaada ambao Yanga anaweza kampa Azam ukamsaidia, labda wachezaji.
Hakuna, hawezi yani kumsaidia labda afanye mechi ziahirishwe.
Hii.
Ndio msaada wake Azam kwa Simba.
Lakini kwa vyovyote
Kwa vyovyote Azam utakavyokuwa, tuweke magoli Nungwi pale, anakufa. Kokote atakapokwenda Azam, Azam tuna shida naye sana sana, kwa sababu tayari ndio yeye amekuja kwenye finali kwenye kombe tunachokitaka sisi.
bwana shemeji amemaliza hivyo, anasema kwamba sio Pemba, chuma ikaekwe Nungwi pale pale ambako kuna ule mkondo ule. Azam anafia hapa.
Alifia pale pale. Pale pale kwenye maji anafia pale. Azam hana uwezo wa kusimama na Simba. Hana uwezo kwa Simba ilivyokuwa sasa hivi, na ina hasira, imekwenda kukosa ubingwa wa NBC. Tunakwenda kujifariji na sisi sehemu ya CRDB kwamba kikombe kimoja tumechukua na Muungano tumeshakichukua, kinachobaki kikubwa cha kwenye ligi sawa ndio tumekikosa, Yanga amekichukua. Lakini bana, mimi nishukuru sana uongozi wa klabu ya Simba Chagamba kwa mara mwisho, kwa sababu hakuna, yani wanapitia pressure kubwa na ugumu mkubwa.
Tena.
Hivi kama mimi sasa tunaona ugumu wa Yanga, viongozi wa klabu Simba hawajui ugumu wa Yanga?
Ni waage watu eh?
Eh?
Ni waage.
Anakuuliza kwanza, usikimbilie kuaga.
Sidhani kama wana ugumu gani Yanga.
Wanaujua.
Yanga wana ugumu gani?
Wewe si unajua unamshia kamera.
Nyonde nyonde ile pale.
Wewe sasa nitatengeneza timu ndio utajua ugumu wa Yanga. Tengeneza, tubadilisha sisi tuwe timu ndio utakuja manager utakuja kujua ugumu wa Yanga ukoje.
Shemeji, mimi kwanza
Yanga sio mchezo. Yanga sio mchezo.
kwa ukitaka kujua ugumu wa Yanga tengeneza timu.
Waulize viongozi wa klabu ya Simba yapi wanaokutana nayo.
Sawa shemeji.
Kwa hiyo mimi niwasifie, wamejitahidi sana viongozi wa klabu ya Simba mpaka tunakwenda nafasi ya pili, tunakwenda kutoa pressure kwa Yanga Africa, tunakwenda kupoteza kikombe kimoja, tunabaki na kikombe kingine.
Ila wale wa kawaida tu. Dodoma alijipigia.
Niwashukuru sana katika hilo kwamba ligi ya mwaka huu imekuwa ngumu, lakini imekuwa na ushindani. Shemeji, wewe Yanga wazungumze huko barabarani huko.
Shemeji wale Dodoma alijichukulia tatu pale.
Yapi?
Dodoma alipiga tatu.
Waambie sasa ndio tunawakatia Dar es Salaam nzima inakuwa ya kwenu Dodoma Jiji. Chezeni na Yanga kama atakubali. Waambie jamani, nyinyi mmefungaga Yanga. Sasa tuone.
Azam alipiga tatu. Tatu. Nyingi tu tatu.
Basi sawa rafiki yangu bana. Kwa hiyo tuko pamoja.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Nilikuwa na shemeji yangu anasema kama unataka kujua ugumu wa Yanga, tengeneza timu yako ipeleke.
Ipeleke uone. Tuko pamoja shemeji.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.